Chuoni, wenzangu wakavuka.
Ndio. Mm.
Sasa mimi nimevuka hatua ya kwanza, ya pili, nimefika katikati ya barabara, huu mguu ukakamatwa kama kitu kimeushika.
Mm.
Gari zikawa zinakuja kubwa, zikapiga honi na ziko mafuta na ni kwenye kamteremko.
Mm.
Wale wanachuo walivyoiona, walivyoziona zile gari, gari imekuja spidi, kama vile walinivuta, nikavuta miguu nikapelekwa pembeni.
Yeah.
Kasema wewe mpaka magari akasema wewe unajisikiaje kusimama barabarani katika? Nikamwambia jamani, tatizo mimi mwenyewe mguu umeganda.
Yeah.
Wakaenda chuoni,
Mhm.
tukaomba, ile hali ya ganzi ikaachia, nikakaa sawa.
Sawa. Mm.
Ya, baada ya masaa kadhaa kama kwenye saa 9, saa 1 ikarudi tena ikapiga kama ganzi na pandi na pandi na pandi na pandi na pandi mpaka ubavu wote,
Mm.
ikaondoka.
Mhm.
Ilivyorudi mara ya tatu usiku ikaacha imenipiga stroke sasa ya ubavu,
Mm.
nikawa nimeparalyze, mguu ukaanza kukosa nguvu kama sio wangu.
Ndio. Mm.
Ndo wakati niko hapo, alikuwepo mwenyekiti wa chuo
Mm.
akachangisha pesa chuoni kwa wanafunzi wenzangu ili niende kufanya kipimo, labda waangalie ilikuwa ni nini.
Mm. Mm.
Nikaenda nikapima pressure, wakakuta pressure yangu iko 170. Haya, wakakuta vitu, wakanirundikia madawa sasa, wakasema kwamba huyu ana pressure, inabidi pressure ipunguze. Sasa nikajiuliza mimi pressure toka lini?
Ndio.
Sijajua. Sasa nilipomaliza muhula wa pili ukaisha huo mwezi wa 8, tukawa turudi nyumbani ili tuende turudi wa 10 hadi wa 12, wa 11, 12 kasoro.
Okay.
Nikafika sasa nyumbani tayari nina hitilafu, kusimama kutembea ni ngumu.
Mm.
Mke wangu akaniona akasema, je, akawa anafurahi.
Mm.
Akasema wewe si ulikataa, utaona. Sasa mimi nikasema kwa mpango wa Mungu nitaishi vizuri mno na Mungu ananiwazia mema.
Mm. Ndio. Mm.
Ila nyinyi mnayoyapanga kwangu hamtofanikiwa. Ninajua, nikamwambia ninakujua vizuri mno.
Mm.
Akasema wewe, yaani sijui wewe, nahisi ukifa ndo naweza nikapata amani. Sema sawa tu, tuendelee.
Mhm.
Sasa nyumbani ikawa ile ganzi inanitokea mara kwa mara, mara kwa mara, inaniacha na mateso, inaniacha na mateso.
Inajirudia.
Sasa muhula wa tatu wa mwezi wa 10 nikarudi chuo.
Mm.
Niliporudi chuo
Mm.
hali ikawa ni ngumu sasa kutembea. Sasa yule mwenyekiti wa chuo akaniambia kuna msabato mmoja ni dokta anajua kuchua.
Mm.
Mchungaji mmoja aligua stroke ya ubavu, lakini alikuja kuchuliwa na mishipa akawa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akawa anamniletea, ananichua, ananichua, wao wanachanga hela wananilipia.
Mm.
Sasa baadaye yule mishonari alikuja. Sasa mimi mwisho sasa mguu ukawa ni wa kuvuta.
Mm.
Bado macho yanaonaona.
Mhm.
Sasa alivyokuja amekuja chuoni nikapata nafasi ya kuonana naye.
Mm.
Nikamweleza, akasema basi ujiandae kesho akupeleke Maweni ukapime, atuambie matatizo yanayokuzidi.
Mm. Mm.
Akanipa mchungaji mmoja, hivyo fike Jumatatu yake akanipeleka kule nikapima.
Mm. Mm.
Nilipomaliza kupima wakanirundikia madawa, kuniambia tatizo lolote.
Mm.
Nimetoka hapo basi mimi nikaja nikawa na wanampa taarifa zangu, dawa, fedha zinazotakiwa mara yeye mpaka akaambia kwamba huyu aende Bugando. Akatuma kwanza pesa za kwenda Bugando, wakala wao za pili.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimepata namba yake, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani hali ikawa ngumu, nika stroke kabisa kabisa huu mwili, kawa siwezi kufanya kazi yoyote.
Sawa.
Maana nilikuwa nimejifunzia kutengeneza masofa, nilikuwa nawatengenezea watu tunapata tu hela. Sasa nikashindwa hata kuhudumia nini familia.
Sawa. Mm.
Sasa mwezi wa 12 tunaelekea 2017, mke wangu akaniambia, "Mme wangu, ninaomba unipe nauli nirudi kwetu. Kipona utakuja kunichukua, maana wewe najua wewe hauponi, hiyo inatosha tu." Kaambiwa nataka kwenda, sina hela. Nikaita mtu kwepo kakaangu, nikamuuzia kitanda na godoro, nikampa ile hela yote mke wangu, nikamsindikiza mpaka stendi, akapanda gari akaenda.
Ndio.
Mimi nikachukua magunia kule makarashani wanaoleta mawe ya dhahabu, nikatandika, nikawa nalala.
Yeah.
Hasa nilipokuwa ninakaa ninasubiri nirudi mwezi muhula mwezi wa kwanza 2017, ndio tulikuwa tunakaa turudi mwezi wa pili. Ule ugonjwa ukanizidi
Okay.
sana.
Ndio.
Kanisa nikaona kuliendesha sana ni ngumu. Askofu akawa ndo tegemezi langu, tuma hela ya kula na muhangaisha hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nikakaa nikaona sasa maisha, nikaugua, nikapitiliza, nikakosa nguvu kabisa, presha ikanipanda. Sasa yupo dada yangu ameolewa Burundi na mwanajeshi. Yeye akaniambia kama una passport, kata passport uje tuangalie. Sasa mimi nikamwambia uwezo wa nauli sina, nikaomba Mungu, nikapokea nauli, nikawa nimechukua ile kanisa nimelikabidhi mzee wa mchungaji mwangalizi yule. Nilivyolimkabidhi ile kanisa, mimi nikapanda gari nikaenda mpaka Burundi, nikasema kwamba kwa kuwa nimebaki peke yangu sasa, basi sitarudi, nitaishi maisha ya haya haya huko huko kwa dada yangu, ili mradi na uwezo wa kula na kunywa.
Yeah. Ndio.
Wazazi wangu, babangu aliposikia nimepata hiyo tatizo, kwa maana yeye ni mhubiri mkubwa, kuja akapata ziara ya kuja Burundi. Alipokuja kuhubiri, alikuja Uganda. Maana yeye alienda kwa Uganda kule akakuta kuna shamba la kwa sijui wapi, alivyoliuza akaona apitilize aje kule. Akaniona akakuta ni hali yangu nimeshaugua stroke, pressure ndio inaniendesha. Sasa baadaye nikapata uzuru nikarudi huku Tanzania.
Sawa.
Nikakuta kanisa bado wanasema watu watatu, yule mchungaji akanirudisha kanisa, nikaendelea kuliongoza. Sasa baadaye nikaja nikapigwa stroke. Nilivyoenda Burundi nilipata simu ya touch. Kuna mtu nilimuombea dada yake akapona, huyo binti akapona. Sasa akaniunganisha na kaka yake huko Canada. Nilivyomuombea na yeye Canada, mchungaji mmoja wa Canada ambaye anaongoza na yule mshirika akamwambia kuna mchungaji anakuombea yuko Tanzania.
Ndio.
Yule mchungaji ni mtu mkubwa sana, ila kuzimu wamepanga kumpiga kansa. Kwa hiyo alivyoniambia kansa, maana ilivyonipiga ni paralyze, nilikuwa sijajua bado chanzo. Ndio sasa alivyonitumia voice, nikakumbuka kule kuna kitu walinipandikiza kichwani. Maana nimwambia na yule rafiki yangu, naye akaniambia kwamba mimi nilipandikizwa kitu. Sasa hicho kitu nikawaza, au ndo hiyo kansa, lakini imepanda wapi? Imeshika.